Bila yule mina data na konda na yote ni juu yake, mara kibao na utaniko naye, kumbe niko ndotoni, mina umia bro. Dullayo mazoezi na maji ya afya, hawa ndio chuma kwetu, hawa ndio kila kitu kwetu.
E bana, hivi karibuni kumekuwa na video zikisambaa mitandaoni zikimuhusu mwanamuziki Dullayo na akiwa anaonekana kana kwamba mtu ambaye amelewa. Video hizo pia zimesababisha mashabiki wa muziki nchini na hata wale wasiokuwa mashabiki kushusha komenti zao na kusema kwamba kwa nini pengine watu wasimsaidie, wanaishia tu kumrekodi na Dullayo mwenyewe akionekana kana kwamba amelewa. Sasa good news ni kwamba Dullayo amefikishwa katika kituo cha unafuu kilichopo Kigamboni jijini Dar es Salaam, kipo chini ya Pili Misana. Kituo hiki ni cha VIP. AyoTV imepata kuzungumza na Dullayo kuelezea sababu za yeye kujikuta akiwa katika matumizi ya pombe, lakini yule aliyemshika mkono kumleta katika kituo hiki sambamba na hali yake kiafya kwa sasa inaendeleaje. Mimi naitwa Mikandaba, tuungane kwa ripoti zaidi. Hapa tumezungumza na Dullayo ambaye tumemkuta akifanya mazoezi.
Hapa ilikuwa sikujua kwamba naletwa huku kwa kweli. Nilikuwa niko nyumbani tu na simu, alopiga simu ni rafiki yangu, ndugu yangu Babylon Biz Baisa. Kaniambia ndugu yangu tukatembee kidogo huku na huku, ila chukua nguo mbili tatu. Nikafanya hivyo basi, matokeo yake nikajikuta niko hapa. Akaniambia mwanangu, inabidi upunguze mtungi. Sisi tulichoona kwamba mtungi umekuwa mwingi, sio kitu kingine, ni mtungi. Kwa hiyo akaniambia basi tutaenda pale kwa dada nini nini fresh fresh. Kumbe walikuwa washawasiliana na mimi na yeye anajua hivyo, ndo nikafika. Sikushangaa, niliona kawaida tu kama wao umeona, kwa sababu unaweza ukajiona wewe peke yako. Kama wao umeona kuna shida kidogo, basi ni bora ufanye hivyo. Kwani shida iko wapi bwana? Basi ndo nikafika, ndo niko hapa nafanya mazoezi.
Na una muda gani sasa tangu uwe hapa?
Nina wiki na siku kadhaa.
Na yeye Blue alivyokuchukua alikwambia labda amekuona somewhere au mitandaoni nini na nini ndio maana akaamua kukuleta huko?
Mara nyingi huwa tunakutana studio, tunapiga story. Yeah, yani ni rafiki ndugu, rafiki ndugu. Tunapiga story, tunaenda huku na huku, tunafanya nyimbo. Kuna nyimbo nimefanya naye haijatoka pia hivyo. Kwa hiyo hakunishangaza, yani niliona kitu cha kawaida tu. Ndio.
Na pengine kwa sasa hali yako ikoje kiafya?
Namshukuru Mungu kwa kweli. Hata zamani nilikuwa siwezi kula vizuri, yani tonge tatu tu nne mimi nimeshiba, lakini siku hizi nafukia.
Kula sana.
Nakula sana. Kwa hiyo nafikiri nakutana na washikaji zangu wengine nawapa hope kwanza, msikate tamaa. Hapa mlipo mko sehemu sahihi, mkitoka huku mtatoka vizuri tu, wala msikate tamaa. Namshukuru sana dada Pili, Madam Pili, namshukuru sana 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 kwa sababu ni mtu ambaye anajua kuwalea vijana, anajua kuwalea watoto. Namshukuru sana.
Okay. Na kama unakumbuka labda ni vipi ulijikuta ukiingia katika matumizi ama unywaji wa pombe?
Unywaji wa pombe kwangu mimi ulikuwa kawaida. Sema watu wengine sasa mimi najiona kawaida, lakini mtu mwingine anaweza kaona jamaa anakunywa sana. Ndio maana nikafika huku. Kwa sababu mimi situmii bangi, sigara, situmii unga, situmii kitu chochote. Ni ulevi wangu ulikuwa ni bia. Safi. Ndio ilikuwa hivyo.
Sawa, na wito wako sasa kwa vijana na wale ambao wanaendelea na matumizi hayo?
Mimi naona kama wangefika tu kwenye chuo hiki kwa Pili Misana hapa. Kwa sababu gani? Wanalelewa, watakula, wataishi kwa faida yao. Mimi naona kama wangefika kwa sababu wengine nawajua, na mimi pia hata kupitia simu yangu wengine naweza nikawapigia simu na kuwaambia mimi niko huku, kama mnataka nifuateni. Kwa sababu mimi niliacha hata show hapo kufanya katikati kwa sababu nakuwa niwe fit kwanza nifanye kazi vizuri hivyo.
Okay, na sasa pengine serikali na mamlaka husika unaziomba nini juu ya sapoti hasa kwa wasanii?
Kwanza sisi wenyewe tuwe tayari, kwa sababu unapomba support wewe uko tayari kwa hiyo support. Sio unaomba support afu watu wanataka kufanya, wewe ndio unavurugika kabisa. Ninachoomba watu wawe tayari ili tushirikiane, tuombe kwa pamoja.